Mashabiki wa Young Africans, timu ya wananchi, bado wamenuna mara baada ya kushuhudia kiungo kutoka Zambia Larry Bwalya aliyekuwa njiani kutoa Jangwani amesainishwa na watani wao wa jadi Simba, lakini kigogo mmoja wa klabu hiyo amesimamia usajili na amewatuliza pia akiwaeleza wanaleta mafundi mkali zaidi kutoka Zambia. Na hivyo pia kwa kiasi kikubwa wanaendelea kupata hayo. Na tambo kubwa sana za mashabiki wa Simba na Yanga. Simba wanajidai zaidi na Larry Bwalya pamoja na Mugalu, huku Young Africans wakijidai sana na Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao hawa tayari wameshakwisha kukamilisha usajili wao kuelekea pale AS Vita na tayari wanaendelea watakuja kuitumikia klabu hiyo kwa miaka miwili walioweza kuisajili. Pia akafichua filamu nzima shabiki huyo wa Mzambia ambaye aliwapiga chenga kutua Msimbazi mara baada ya Jangwani, ila kuliamsha dude sambamba tena na Haruna Niyonzima ndani ya kikosi chao, huku pia akicheka na kuona watani zao sasa wamekuwa watu wa kuvizia kila mchezaji aliyetakiwa na Young Africans. Tuanzie na filamu ya Bwalya. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Harry Said ambaye pia yupo Kongo na amekamilisha usajili wa wachezaji wawili, amezungumza na kusema kwamba Bwalya jina lake lililetwa na moja ya mameneja aliyekuwa anataka kumuondoa pia katika klabu yake ya Power Dynamos. Harry Said ambaye pia kampuni yao ndio inasaidia Yanga kusajili, amesema baada ya mazungumzo ya pande hizo mbili waligundua mbali na klabu yake kuhitaji fedha nyingi, pia meneja huyo alikuwa akichukua mawasiliano ya Young Africans kisha kuyapeleka Simba akitaka kupata fedha nyingi zaidi. Kila alichokuwa tunazungumza naye alikuwa anapeleka Simba, na kesho yake unakuta watu wa Simba wanakuambia kila kitu. Tulipoona hivyo tukampigia na kumwambia achane na hiyo biashara na hatukumchukua kabisa huyo mchezaji. Hayo ni maneno aliyozungumza Harry Said. Baada hapo baadaye pia anasema tukaja kugundua huyo meneja pia ndo meneja wa kiungo mmoja wa Simba, hivyo lazima mawasiliano yao yalikuwepo. Nazungumzia Chama, kwani Young Africans tulipojadiliana naye Simba wanakuwa hawapo. Said aliwauliza Young Africans kwa kuambia kitu ambacho watu wanapaswa kuelewa. Ni kweli tunahitaji kusajili kiungo namba 8, lakini katika majina matatu ambayo tulikuwa tunataka kuyafanyia kazi, Bwalya halikuwepo, lilikuja njiani tu tukiwa katika safari ya usajili, lakini kwa mazingira hayo tukaona hapana, hatuko tayari kuona Yanga au GSM zinatumika katika kunufaisha pia watu wapate fedha nyingi. Tunahitaji wachezaji bora, lakini tutasajili kwa bei inayolingana na ubora wa mchezaji. Hatuwezi kupigwa, acha timu zingine zikimbizane, alisema kigogo huyo wa Young Africans. Aidha, Harry Said ameweka wazi kuwa kiungo huyo wao ambaye ndiye chaguo la kwanza, ambaye ni fundi Mzambia huyo, mpaka sasa bado yupo salama na mazungumzo yanaendelea vizuri na atashuka kuja kufanya kazi kubwa katika timu yao. Watu wetu watulie, tutaleta kiungo bora hapo. Wanaona tunasema sana cha acha waone kiungo tunayemtaka Young Africans, chaguo letu namba 1 tu, yupo salama na tuna asilimia 70 za kuweza kumpata, atakuja kufanya kazi kubwa hapa, hilo nalithibitisha Harry Said, huku pia akitaka kabisa kutaja jina la kuhofia watani zao wasije wakatibua tena, kwani kila mchezaji wanayempigia hesabu wamekuwa wakitia mkono. Nyie subirini tu mtamwona atakapokuja na tunaweza kulitaja jina tushamalizana naye kabisa, ila ni fundi kuliko hata hao viungo wanaosifiwa. Sisi tupo makini kuliko wanavyofikiri. Hadi maneno ya Harry Said akijiamini kabisa kuweza kuweka bayana baadhi ya mambo. Lakini stori kubwa sasa hivi upande wa pili wanazungumza kuhusiana na Mugalu pamoja na Larry Bwalya, lakini upande wa Young Africans wanazungumza kuhusiana na Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao wanatajwa kuwa moja ya wachezaji na sajili ambazo Young Africans wamezikamilisha na zitakuwa bora sana kwao na vivutio vizuri sana, na moja ya vitu ambavyo walikuwa na mapungufu navyo katika kikosi chao, na hivyo watayamaliza hayo katika kipindi ambacho wataingia katika wakati mzuri pia wa kuona jinsi na namna ambavyo mambo yamekaa. Lakini wakati mazoezi ya Simba yakianza, vivutio ambavyo vilikuwa vizuri sana ilikuwa ni pamoja na Larry Bwalya ambao mabingwa wa ligi kuu kwa msimu wa tatu mfululizo wao walivuna mataji matatu kwa mpigo msimu uliopita. Wekundu wa Msimbazi Simba pia wameanza vurugu kwenye usajili na wameweza kumaliza na kukamilisha shughuli yao na kwa kiasi kikubwa kupata wachezaji 7. Kikosi chao pia kimeanza mazoezi na mambo yakaenda vizuri na kila kitu kikaa sawa, na hivyo unatazama na kuona jinsi na namna ambavyo wenyewe walijipanga na kuangalia jinsi ambavyo baadhi ya wachezaji ambao waliweza Kuwasajili akiwemo Chris Mwili Jumba kutoka Lusaka Dynamos. Ana uwezo wa kupiga mashuti makali, kufunga mabao ya mbali na vichwa. Pia ni mzuri katika kutumia miguu yake yote na matumizi ya nguvu kutokana na mwili wake. Pia husumbua timu pinzani. Upinzani utakuwa mkali kutokana na uwepo wa Kagere, Boko na Charles Ilanfya, na atakaye onyesha uwezo ndiye atakayepata nafasi ya kucheza, kwani Sivan anaonekana kupenda kutumia striker mmoja asili katika kila mechi. Lakini Larry Bwalya, uongozi wa Simba ulifanikisha usajili wa Bwalya ambaye pia alikuwa akiwaniwa pia na watani wao wa jadi Young Africans. Bwalya anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji atakumbana pia na upinzani wa namba kutoka kwa Chama, Luis Mkude, Dilunga, na ili kuweza kukamatia pia nafasi kikosi cha kwanza itabidi aonyeshe uwezo wake mbele ya viungo hao wazoefu waliobeba timu msimu ulioisha na kutoa ubingwa wa ligi kuu na msimu mtatu mfululizo. Na hii inawezekana pia ni moja ya mambo ambayo nadhani mambo yanaweza kwenda vizuri kama ataamua kukaza. Ni moja ya wachezaji wanaotajwa kuwa wazuri sana, hata Chama mwenyewe pia alikuwa akimsifia na kuweza kuelezea kile kiwango chake, na yote kwa yote nadhani pia alikuwa wazi kuweza kujuza ama kuwajuza watu kuhusiana na uwezo wake mkubwa zaidi na kile ambacho matarajio makubwa yanaweza yakaoneshwa juu yake, na tusubiri tuone kama hicho kinachotajwa ama yaliyomo yamo. Morrison alikuwa ni kivutio kikubwa sana kwa mazoezi ambayo Simba alikuwa akiyafanya, na mara baada pia kuweza kukamilisha mambo kwa kiasi kikubwa, na hata kamati pia ilimpelekea Morrison kwenye kamati ya maadili kwa kosa la kusaini mkataba, na hivyo pia yeye mwenyewe anaendelea kupambana kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza yakakaa. Lakini wakati wachezaji wapya wakiwepo nyota wa zamani wa kikosi hicho Meddie Kagere, Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, Francis Kahata, Shomari Kapombe na Pascal Serge Wawa hawakuwepo kwenye mazoezi. Simba ilianza mazoezi kwa kufanya mazoezi mepesi ya kunyoosha viungo. Baada ya hapo pia walipangiwa koni na kuanza kucheza mpira wa kupiga pasi. Mazoezi hayo pia yanatumika kama kupasha misuli kwa wachezaji badala ya kukimbia na kuzunguka uwanja. Wachezaji wa zamani waliokuwepo ni Aishi Salum Manula, Bernard David Kakolanya, Ali Salim, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Kennedy Juma, Rasto Edward Nyoni, Hassan Dilunga, Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla, John Raphael Bocco, Ibrahimu Haji Migomba, Gerson Fraga Vieira, Mzamiru Yasin na Miraji Athuman. Hawa ndo wachezaji ambao walikuwepo wapi, lakini hawa wengine ambao nimekutajia ni kwamba hawakuwepo, na inawezekana ni kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wanataka kuanza kupanga kurejea. Lakini baadhi ya sajili pia ambazo zimeshakwisha kufanyika kwa upande wa Young Africans ambazo zinatajwa kuwa tishio ni Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe, ambao hawa wanatajwa kuwa sehemu muhimu sana ya kikosi hicho katika sajili ambazo zimefanyika. Inawezekana babu kubwa zaidi na pesa ambayo imemwagwa hapa kama milioni 460 kwa wachezaji wawili, kama 230 kila mmoja, wote wakiwa tayari wameshakwisha kumwaga wino. Deal done, klabu ya Young Africans ilikamilisha usajili wa Tonombe ambaye pia amesaini mkataba wa miaka miwili na mwenzake pia Mukoko, naye shughuli ikiwa imekamilika. Mukoko ni green na yellow sasa, na usajili huo ukiwa ni moja ya usajili ambao umetikisa zaidi mara baada ya taarifa mbalimbali hapo awali, tetesi na taarifa ambazo zilikuwa zikitajwa kwamba huenda wakawepo sehemu ya kikosi hicho cha Young Africans, na tayari imekamilisha dili hilo ambalo limesimamiwa na Heri Saidi ambaye yupo zake huko Kongo akiendelea kukamilisha na kusimamia utaratibu mzima mara baada ya kuona kama akiendelea kusalia hapa nchini mambo yanaweza kwenda sivyo sivyo, ama yakawa tofauti na ambavyo wao walikuwa wamepanga. Lakini sasa hivi ni kwamba tayari wameshakamilisha hayo ambayo walitarajia na kila kitu kinakwenda sawa kama ama kadiri ambavyo wenyewe nadhani walipanga, na hivyo tusubiri kuweza kuona nini na nini ambacho kitafanyika pia kwa upande wa Young Africans na upande wa Simba ambao tayari wameshaanza kuleta tambo za hapa na pale kutokana na wachezaji wao tofauti tofauti ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili na ambao wanatarajia kuweza kuwa na mafanikio makubwa ama kuweza kuwasaidia katika michuano tofauti tofauti. Mimi naitwa Kevin Novati. Tonombe mali ya Yanga, Tuisila mali ya Yanga, yote ni mambo ambayo nadhani itakuwa na wakati wa mtazamo mzuri sana kuona jinsi na namna ambavyo swala hili linaweza kwenda kinaga ubaga. Na katika mtazamo wa haraka haraka pia, unadhani Young Africans wamelamba dume katika haya ama ni unawapa big yes ama big no katika wasajili ambao zimeweza kufanyika? Unaweza ukatazama pia Mukoko tayari Yanga. Hivi timu gani nyingine nchini imewahi kusajili mchezaji wa AS Vita? Unaweza ukajiuliza pia ukaanza kutafakari na kuweza kufikiria. Na yote kwa yote ni mambo ambayo yameenda kuchukua nafasi. Deal done, Tuisila Kisinda AS Vita kwenda Yanga miaka miwili.
Injinia mwenyewe Hersi Said na hasira zake ameamua kuweza kuhakikisha kwamba anakamilisha swala hili kikamilifu kabisa. Yote kwa yote, nadhani sasa ni swala la kusema tukutane sasa katika msimu wa 2021, wakati huu ambao Young Africans wanakamilisha, licha ya kwamba wasiwasi mkubwa wa watu wengi ni kuhusiana na kocha, kwamba bado hawana kocha na wamefanya sajili tofauti tofauti. Kocha atakayekuja kuweza kuja kuwaunganisha atakuwa ni kocha gani? Tusubiri kuweza kuona. Haya ni yetu macho na masikio pia. Klabu ya Young Africans ambayo imesajili wachezaji wa kimataifa DR Congo, kiungo Mukoko Tonombe na winga Rosien Tuisila Kisinda kutoka AS Vita kwa mkataba wa miaka 2 kila mmoja. Yote kwa yote, jicho ama macho na masikio yetu tuyaelekeze katika msimu wa 2021 ambao unaanza rasmi mwezi Septemba tarehe 6, na tayari ratiba imeshakwisha kutajwa na Almas Kasongo ambaye huyu yeye ni mmoja wa watu kutoka pale TPLB ambaye ameweza kutaja ratiba hiyo na kuweza kuweka bayana pia kuhusiana na ile ambayo inaendelea kuchukua nafasi na utaratibu mzima wa namna ambavyo ligi itakwenda. Na tushafahamu watani hawa wa jadi watakutana lini. Hawa ni Oktoba 18 tu ambayo watakutana akiwa kila timu imeshacheza michezo 6-6, na kwa sababu ligi inaanza Septemba, manake ndani ya Septemba Simba atakuwa amecheza michezo 6 na hivyo anaingia Oktoba. Mpaka Oktoba manake atakutana na Young Africans ambao watakutana kwenye mchezo huo. Young Africans ndiye atakuwa mwenyeji wa mchezo. Nani atakaibuka pia mshindi katika mchezo huu? Nani atakayekuwa na wachezaji wapya bora zaidi kati hao ambao wamesajiliwa kwa pande zote tofauti tofauti? Umeusikia huyo winga, umemsikia huyo kiungo mkabaji. Tusubiri kuweza kuona, ambao ni mafundi, licha ya kwamba hawakuwa kwenye kikosi cha kwanza cha AS Vita, walikuwa na wachezaji wanaotokea bench, licha ya kwamba walikuwa na kiwango kizuri. Inawezekana ukatokea bench lakini ukawa mchezaji bora. Kama Simba amemwacha Deogratias Kanda, lakini bado ni mchezaji mzuri, na hivyo nadhani hayo yote yanawezekana kuweza kutokea. Simba ikumbukwe anashiriki mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika na hapa nyumbani katika ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Kevin Novati, tembelea Instagram pamoja na Twitter. Kisha pale unanifollow, then baada ya hapo unaweza ukakisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia hapa Dream Online TV. Tukawa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali.